Ukisikia BALAA katika industry ya muziki, hili ni BALAA zito tena kubwa kabisa. Naona Harmonize ameamua kujibu kwa vitendo kabisa. Kweli battle la Harmonize na Rayvanny sidhani kama linaweza likaisha leo. Nadhani haya ni majibu tosha kabisa kwenda kwa ndugu yake kipenzi Rayvanny Vanny Boy, ambaye na yeye wiki hii imekuwa ni ya kwake sana. Of course ni kitu ambacho kwanza ni wapongeze wote wawili, Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa jambo kubwa ambalo amelifanya, lakini hiki alichokifanya Harmonize, hili ni BALAA zito. Hivi kwa mara mwisho lini uliona mtaa umefungwa kabisa na mwamba akafanya jambo lake? Sio show wala si msafara kwamba labda uliandaliwa ama ulipangwa maalum kwamba kuna sehemu anaenda. Hapana, hakuna notice ya awali, hakuna. Lakini ni mtu kufika na kufunga mtaa. Ni jambo moja kubwa sana ambalo limefanyika na inatakiwa kutoa heshima kubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Hakika wasanii wetu saizi wameamua kuwekeza na wameamua kuweka pesa katika kazi zao. Wengi tunajua Harmonize ana project mpya ambayo inaitwa Deka, tayari audio ilishatoka mahususi kabisa, ambayo inamgusa Kajala moja kwa moja, na huenda tukatarajia kumuona kwenye hii video kama nilivyokujulisha katika video zilizopita. Huenda akaonekana kwenye hii video kwa sababu inamuhusu karibia 80% kwamba saizi anatakiwa kudeka tu, na Harmonize aliweka caption nyingi sana kipindi anaachia ile audio. Sasa tayari ameshaingia on set huko mtaani kwa ajili ya kuandaa video ya nyimbo hiyo ambayo alishaanza kuiandaa tangu Alhamisi iliyopita, I mean Jumatano ya wiki iliyopita, lakini kuna mambo yameendelea kufanyika ambayo ni mazito kiuhalisia na yanahitaji pongezi kubwa. Lakini kubwa zaidi ni hiki kitu ambacho kimefanyika katikati ya mtaa, alafu ambao una watu wengi zaidi, lakini watu wamenyamaza, wametulia na kushuhudia mwamba anaendelea kufanya. Kwa nini watu walinyamaza? Kwa nini watu watulie? Ni kwa sababu ya jambo hili ambalo amelifanya. Unajua ni jambo gani? Jambo la msingi ni kuungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV vile vile. Baada ya kusubscribe, gusa alama ya kengele pia ili uweze kupata taarifa za kila video inapopandishwa hewani. Nikikurudisha nyuma kidogo, tumeshuhudia mambo haya kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anaandaa moja kati ya project yake kubwa kabisa enzi hizo. Diamond Platnumz akipita mtaani na kuwa ni jambo zito. Simaanishi kwamba saizi hatishi, hapana, lakini ni kama tayari watu wameshakuwa mastaa, tumeshakuwa nao wengi tofauti na kipindi hicho. Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya project zake kwa utofauti zaidi na alikuwa anajituma. Alijaribu kufuata nyayo za kaka zake kama akina AY, ambaye yeye pia katika kuspend pesa nyingi kwenye video alifahamu kabisa uwekezaji mkubwa kwenye mziki ndio utakaotuletea matunda mazuri zaidi hapo baadaye. Hivyo yeye mwenyewe pia akapita humo humo. Lakini tusisahau kwamba Harmonize naye amepikwa katika familia hiyo hiyo ambayo ndiyo ilikuwa imemlea vizuri kabisa na kufikia hatua kubwa alizofikia. Japo mwisho wao haukuwa mwema sana, huo sidhani kama unaweza tukaupa nafasi sana kwa upande wetu, isipokuwa tunafahamu ni jambo gani ambalo lilijitokeza kwa upande wao na maisha mpaka saizi jinsi yanavyoendelea. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, katika maandalizi ya video ya Harmonize ambayo inaitwa Deka, jambo zito limejitokeza tangu anashuka katika eneo husika, huku directors wakiwa wanaandaa kuwapanga watu, lakini huwezi amini upendo ulioje. Ndipo utakapokujua Watanzania wana upendo kiasi gani, na wakiamua kukusupport wanakusupport kupita kawaida. Katika harakati za kuomba watu kupisha ili video ichukuliwe, huwezi amini raia wa kawaida kabisa wakaonyesha moyo wa upendo kwa Harmonize, huku akipita bila bugza ya aina yoyote ile, lakini wengine wakiwasaidia wenzao pia kuwapanga. Watu wakaning'inia juu ya magorofa washuhudie kinachofanyika, mpaka Harmonize mwenyewe aliishiwa nguvu. Alitoa neno moja tu kwamba kweli mtu ukiwa sambamba na mtaa heshima yako ipo, kwa sababu yeye anaamini kwamba kinachompa heshima zaidi ni wale marafiki zake wanaotokea mtaani, dereva bodaboda, mama ntilie, dereva bajaji, machinga na watu wengi ambao ni low income earners. Wale low income earners amesema wao ndio marafiki zake, watu wenye vipato vya chini, watu wenye vipato vya kawaida, anaamini ndio ambao wanatusapoti zaidi, na kweli ndicho kilichotokea.
Ukiangalia alitua kwanza na pikipiki moja hivi, bonge moja la motorbike za kisasa kabisa ambazo tumezoea kuwaona nazo cowboys huko nje, na pia alipiga kiatu cha macowboy vile vile. Hayote 9, 10, kilichokuja kutokea ni aina ambavyo watu walivyotulia, watu wakamwangalia wakisubiri ni nini kinachoenda kufanyika. Kwanza kabisa alivyokaa juu ya pikipiki yenyewe, akashuka na kuwashukuru raia ambao wamejitokeza katika eneo zima, huku mtaa mzima ukiwa umefungwa na watu wakisubiri mwamba afanye jambo. Ni heshima ya kipekee sana watu kukubali mtaani na kuonyesha kwa namna gani wanasupport kile wanachokifanya kwa nguvu yote kama hii. Hata yeye mwenyewe nadhani hakuamini kilichotokea kwa sababu ni upendo wa hali ya juu sana. Hii inakuja kutufunza kwa wasanii wengine lakini pia na raia kwamba kuna umuhimu wa kusapoti vitu vya kwetu. Kama hivi, laiti raia wangekuwa na kiburi, wangesema wako bize na shughuli zao, wangekuwa bize na kushughulikia mambo yao, je, nini kingetokea kwa Harmonize? Ukweli ni kwamba asingefanikiwa kufanya alichokifanya, asingefanikisha jambo lake na asingefikia malengo yake ya kuandaa video kali. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye mwenyewe amethibitisha na kukubali kwamba upendo alioupokea kutoka kwa hawa ndugu jamaa na marafiki mbalimbali waliokuwa wamejitokeza ni mkubwa kulinganisha na namna ambavyo yeye aliutarajia. Ni jambo jema la busara na baraka kubwa sana kuona msanii anatoa appreciation kubwa, lakini hata raia kumzunguka pia na wao wakitoa appreciation kubwa sana. Kumthamini mtu ni kitu kimoja, lakini kutambua thamani unayompatia ni jambo jingine kubwa sana. Hivyo Harmonize ametambua thamani aliyopatiwa na nadhani na yeye anatakiwa kuwathamini vivyo hivyo hao watu ambao wamempatia thamani hiyo. Wengi tunatarajia kushuhudia video ya Deka namna itakavyokuwa, lakini mambo mengi ambayo yanaendelea, of course tutazidi kukujulisha hapa hapa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi ni kukaa jirani na mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV, lakini hapa mjini YouTube ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia kama unahisi kuna ugumu wa kufanya hivyo, tumekurahisishia zaidi namna ya kukaribisha katika familia. Mwishoni mwa kila video ya Hatua TV nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ni blue na uweupe. Baada ya kuigusa tu hiyo nembo itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Mara baada ya kusubscribe, basi itakupa option ya kubonyeza alama ya kengele. Ukishaigusa alama ya kengele ni simple kabisa, unakuwa tayari sehemu ya familia. Kinachobakia ni wewe labda kwenda Instagram kutufuata tena kwa kusearch Hatua TV na kutufollow pale, lakini pia labda kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili na wao wazidi kupata burudani zaidi. Nikikukumbusha tu ni kwamba pia kipindi hiki ambacho Harmonize alikuwa kimya, alikuwa anaendelea kupambana na timu yake nzima ya inayohusiana na IT ikishughulikia nyimbo ya Angela Kioo ambayo alikumbana na moja kati ya copyright claim na baadaye ikaondolewa, hatimaye ikapambaniwa na kurejea. So hongera kwao na kazi njema inaendelea. Hatua TV with you everywhere.